Dada, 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 amka dada.
Hivi kwa nini mkuu ipo tayari kupoteza gharama zake zote kwa ajili ya huyu mtoto? Kwani mtoto ana kitu gani? Kwani mtoto ana nguvu za kiasi gani mpaka muda wote tuwe tunamlinda yeye? Na hawa watu wabaya wamekuja katika kijiji, lengo lao ni nini? Kwani mtoto ana siri gani iliyojificha katika mwili wake? Na huyu mkuu kwa nini anaendelea kumfuatilia huyu mtoto na kumlinda? Lakini na mbona hataki kunii himaya akae mtoto? Kuna kitu gani kinachoendelea? Na ile familia, kwa nini muda wote yule mtoto yupo pale? Ile familia na yule mtoto, kuna kitu gani kinachoendelea? Kwa nini mkuu amenificha hata mimi? Na kwa nini hataki kunisikiliza kile ninachomwambia? Inabidi nifanye kazi zangu binafsi mimi mwenyewe. Nitahakikisha huyu mtoto nitamfuatilia vya kutosha ili nipate kujua huyu mtoto ana nguvu gani na nani baba yake na yupi mama yake.
Dada, hivi hilo tatizo lako la kuzimiazimia linasababishwa na nini? Maana sio mara ya kwanza wala ya pili kukuona unaanguka.
Hii ni hali ya kawaida tu, wala hata usijali, mi nipo sawa, maana huwa inanikuta tu hivi.
Dada, kama kuna shida inakusumbua niambie. Na mimi nadhani haya mengine ni mawazo tu. Punguza vitu kichwani, utakuja kufa kabla ya siku zako.
Umeanza lini kunishauri mimi? Si kila kitu ninachokwambia mimi dada yako unashindwa kunielewa. Nenda kamsikilize huyo Loni. Sasa nikwambie ukweli, tatizo langu la kudondoka tangu mtoto alivyoingia kwenye hii nyumba na mimi ndo nikaanza kudondoka. Yaani kama nilivyokuambia mwanzo tu, nahisi huyu mtoto sio wa kawaida.
Hapana dada, kusema huyu mtoto ndio amesababisha hilo tatizo lako ni uongo. Na kuhusu Loni, yule ni mtu binafsi, wewe ni ndugu yangu. Ukiwa na tatizo ni lazima nijue.
Basi sawa, endelea kuwa mbishi hivyo hivyo. Na ili tuelewane mimi na wewe Kibena, inabidi unisikilize ninachokisema. Simuhitaji huyu mtoto hapa. Mimi nimepata matatizo kama hivi ya kudondoka. Ipo siku na wewe utayapata. Na mimi sihitaji mdogo wangu ingie kwenye matatizo, na ndio maana nakuwa hivi.
Hapana dada, kwa hilo utanisamehe. Huyu mtoto nimeshamzoea na siwezi kukaa mbali na yeye.
Hapa niko wapi? Mbona ili eneo ni geni kwangu? Na nimefika fika vipi hapa?
Usijiulize sana na wala usiogope. Umechaguliwa kumlinda huyo mtoto. Hakikisha azuliki kwa chochote, maana hata sisi tupo nyuma yako kusaidia. Na hakikisha unapomsaidia usimuondoe eneo lile, msaidie akiwa pale pale.
Wewe ni nani? Na una mahusiano gani na yule mtoto? Alafu mbona unasikika sauti tu? Nataka nikuone.
Huwezi kuniona kama unavyodhania wewe. Cha msingi, naomba ufuate yale niliyokuelekeza.
Habari yako Loni?
Safi.
Karibu.
Asante. Loni, jana usiku mtoto alinisumbua sana na mwili wake ulikuwa na joto. Mimi nahisi atakuwa anaumwa.
Emlete mama. Vipi mama? Ndio. Inaonekana joto limempanda sana. Itakuwa homa inamnyemelea. Kabla homa ijawa kubwa, nitakupa pesa ukamnunulie dawa. Vipi lakini amekula?
Kula amekula.
Alafu wakati niko hapa, kuna ndoto mbaya imenijia. Sielewi hata ina maana gani.
Ndoto mbaya?
Ndiyo.
Ndoto gani?
Hiyo ndoto inahusiana na huyu huyu mtoto. Nimeota kuna mahali nipo, sehemu ambayo hata haijulikani. Alafu kuna sauti imesikika inasema, mimi na wewe tunatakiwa tumsaidie huyu mtoto. Na sehemu ambayo anatakiwa aishi ni pale pale nyumbani kwenu, sio sehemu nyingine yoyote. Sielewi hii sauti imetoka wapi na sielewi hii sauti ni ya nani. Na ilivyokuwa inasikika ni sauti ya ajabu. Mimi nadhani kuna kitu kimejificha nyuma ya huyu mtoto.
Mimi mwenyewe huwa nawaza sana, huyu mtoto ni nini kimejificha nyuma yake? Ila tumlee tu, atakapokuwa tutajua ni nini kipo nyuma yake.
Ni kweli, sisi tumlee pasina kujalisha nini kitatokea. Kitakachotokea tutakabiliana nacho. Vipi lakini kuhusu dada yako? Hajafanya tukio lolote baya kwa huyu mtoto?
Hapana, hajafanya chochote, nipo naye sana makini.
Uwe makini sana. Maana mimi pale kwenu sitakuja tena mara kwa mara. Maana nikija pale mimi na dada yako hatuelewani. Kama kuna shida yoyote ile itakuwa inamuhusu huyu mtoto au wewe mwenyewe, itakubidi utoke pale uje hapa nyumbani. Maana kwa sasa mke wangu hayupo, amesafiri. Usiwe na hofu kabisa kuja hapa. Kuna umakini unatakiwa uendelee.
Sawa.
Shike nikupe pesa ukamnunulie dawa.
Nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Nataka uweze kushirikiana na Kipanya, uweze kumlinda ule mtoto. Maana kuna wachawi umetokea sehemu zisizofahamika, wanataka wamchukue mtoto, na wakishamchukua tutashindwa kutimiza jambo letu ambalo tumelikusudia. Sawa Kibonge Mayele?
Sawa, nimekuelewa mkuu. Nitajitahidi kwa nguvu zangu zote kumlinda yule mtoto. Mkuu, Laika anaonekana ni adui wa yule mtoto. Tunamfanya nini sasa mkuu?
Yule bado yupo kwenye kifungo, hawezi kufanya chochote. Sawa?
Sawa, nimekuelewa. Nitajitahidi kulifanyia kazi.
Alafu nishakwambia punguza kula kula nyama za watu. Ona limwili linafumuka fumuka hilo. Nishakwambia kwa mwezi nenda kunywa kikombe cha damu kimoja tu, lakini unafukia mpaka lita 5. Potea.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Laika.
Wewe ni nani? Na umelijuaje jina langu?
Najua unapitia changamoto kubwa sana.
Kuhusu huyu mtoto, na umefanya mambo mengi kumzuru huyu mtoto, lakini imeshindikana. Mimi niko tayari kukusaidia Laika. Ukiniletea huyo mtoto, basi mimi nitakufungua katika kifungo ulichofungwa.
Kifungo? Wewe umejuaje?
Laika, ukiniletea huyo mtoto, basi mimi nitakufungua katika kifungo ulichofungwa na utaishi kama zamani.
Sasa mimi nitakuamini vipi kama kweli unaweza kunisaidia?
Wewe amini kile ambacho mimi nilichokisema. Ukiniletea huyo mtoto, basi na wewe nitakufungua katika hicho kifungo ulichofungwa, maana mtoto mimi namhitaji kwa gharama yoyote.
Basi sawa, mimi nitakuletea huyo mtoto, maana mimi mwenyewe sifurahii kuishi kwenye haya maisha. Natamani kuwa kama zamani.
Na ukifanikiwa kuniletea huyo mtoto, nitakuelekeza sehemu ya makutano.
Umemfanya nini kakaangu? Make hana amani, hana raha, muda wote anakutaja wewe tu. Yaani kiufupi nyumbani yani hakuna amani kwa sababu yako. Kakangu hali, yani muda wote ni anakutaja wewe. Mimi nimekuja kujua hapa yani kuna shida gani?
Wifi, mimi sijamfanya chochote Mudi. Ila yeye alikuja hapa nyumbani na akaniuliza kwa nini niko busy sana. Nikamwambia kwamba kuna mtoto namlea. Yeye akafikiria vibaya, akafikiria kwamba mimi nimezaa na mwanaume mwingine na simpendi yeye. Lakini sio kweli, mimi nampenda sana Mudi. Naomba ukanisaidie kumuelewesha.
Sawa, nimekuelewa. Lakini nilikuwa naomba utafute muda ujaribu kuongea na mwenzio. Umueleweshe kama ulivyonielewesha mimi. Naamini atakuelewa.
Sawa wifi, nitafanyia kazi ushauri wako.
Haya, naomba nikuache basi.
Leo liwalo na liwe, lazima nihakikishe huyu mtoto namchukua na kumpeleka kule, na ikitokea mtu yote wa kunizuia atalipa kwa hili. Naomba basi nifanikiwe kwa leo, maana mimi sitamani kuishi kwenye maisha haya. Natamani kurudi kama zamani, ila naamini nitafanikiwa. Mimi ni Laika bwana.
Bilinge bayoyo bilinge bayo. Bilinge bayoyo bilinge bayo. Bilinge bayoyo bilinge. Bilinge bayoyo bilinge bayoyo bilinge bayoyo bilinge. Nyimbo gani sasa nyingine tuimbe? Maana nyimbo zote tumemaliza. Imebaki nyimbo ipi sasa?
Heshima yako mkuu.
Unafanya nini hapa?
Mkuu, tulikuwa tunajikumbusha mambo ya zamani.
Mambo ya zamani? Wewe zamani ulikuwepo? Kipanya, unafanya ujinga ikiwa mtoto yupo kwenye matatizo. Unaanza kunipanda kichwani, si ndio?
Hapana mkuu.
Aha, unapenda sana kuimba kwaya. Kufumba na kufumbua. Sitaki nikuone hapa. Ondoka ukamsaidia mtoto haraka.
Sawa mkuu.
Haya, potea na wewe. Nenda ukamalizia mafunzo ya kichawi.
Ndio nini?
Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Kwa sababu kipindi namchukua alikuwa ni mwenyewe, ila ghafla nashangaa kabadilika.
Laika, kwa nini umeamua kufanya hivi? Haya ndio makubaliano yetu.
Hapana. Hapa nahisi kuna mchezo umefanyika. So sawa hii.
Mshike na uondoke mara moja.
Dada, umetoka wapi na huyo mtoto? Wewe si ndio ulikuwa mtu wa kwanza kusema umuhitaji huyo mtoto hata kwenye macho yako? Umepata wapi ujasiri wa kumchukua na kuondoka naye afu mimi hujanishirikisha?
Wewe akili yako ipo sawa kweli? Wewe ukiangalia huyu mtoto ni wa kike?
Ama kweli wewe unachanganyikiwa. Wewe mtoto unamuona wa kiume, si wa kike huyo. Na labda nikwambie tu, kama huyu mtoto umemfanyia kitu chochote, utanitambua rangi yangu ya pili ipoje.
Hapa kuna mtu ananifanyia mchezo. Sasa nikifanikiwa kumjua huyu mtu, atanitambua pindi pale nitakapomaliza adhabu yangu.
Unajua leo dada amenishangaza sana.
Amefanya nini?
Yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kusema kwamba huyu mtoto hamuhitaji pale nyumbani na hampendi. Lakini cha kushangaza leo nimemwona akiwa amembeba. Sijui hata alitoka naye wapi. Amenitisha.
Kibena, kwa nini unafanya uvivu namna hiyo? Tambua mwanzo nimeshakwambia hutakiwi kukaa mbali na huyo mtoto hata kwa dakika moja. Sasa unajua dada yako anaenda kumfanya nini huko? Kwa sababu haiwezekani mtoto ambaye unamchukia umbebe na kuondoka naye sehemu isiyojulikana.
Mpaka sasa umeshanikata mudi.
Usiwe na wasiwasi Loni, mtoto yupo salama kabisa, lakini nilimwachia onyo, nikamwambia kwamba huyu mtoto akipatwa na tatizo lolote atanitambua mimi ni nani.
Sio atakutambua wewe tu, atanitambua hata mimi, kwa sababu anawezaje kuanza kumbeba mtoto ambaye alimkataa? Tena mwambie akirudia, sasa atakuwa anatafuta lango la rohoni. Alafu kuna kitu nimekifikiria. Kwa muda ambao tumekaa naye huyu mtoto, hakuna taarifa zozote zile za kuhusu wazazi wake. Sasa hii kuendelea kumwita mtoto mtoto naona sio nzuri. Mimi ningependekeza tumpatie jina ambalo atatumia kwa muda huu ambao anaishi na sisi.
Hilo nalo wazo Loni. Kwa hiyo unapendekeza tumuite jina gani?
Kuna jina ambalo lilikuwa la ndoto zangu, kama endapo nitakuja kupata mtoto basi ningemuita jina hilo. Ningependa tumuite Melda. Kifupi ataitwa Mary.
Ni zuri, halina shida.
Hacha! Laika, iko ambacho nataka kukifanya sio suluhisho kutoka katika iko kifungo. Ni sawasawa unajidanganya. Hauwezi ukiwa iko kiumbe, maana unazidi kuongeza makosa makubwa. Mimi nimekuja tu kukupa onyo, usirudie tena kufanya iko kitu, kitakugharimu, kitakugharimu kwa kiasi kikubwa.
Hivi ni macho yangu au naota? Mbona kama nimemwona mtu amepita hapa, tena amevaa nguo nyeupe pamoja na kitambaa chekundu, alafu ghafla haonekani. Au ndo niseme nimeshaanza kuchoka? Ni mbona kwanza nimeanza kazi, ila kuna wakati akili inakuwa inaruzi. Huu sasa si mchoko, hapa kutakuwa na kitu kimeenda tena hivi. Kuna nini shambani kwangu jamani? Mbona sielewi? Asubuhi asubuhi tunaanza kukutana mauzauza kwenye shamba langu mwenyewe. Eh? Hii kitu gani lakini? Kibena, za asubuhi.
Nzuri.
Kibena, huwezi kuamini. Jana usiku sijapata usingizi kabisa. Akilini mwangu ilikuwa nazunguka mawazo ya kuhusu huyo mtoto. Sijui ni kwa nini nilikuwa namfikiria kiasi kile. Ndio maana kulivyokucha tu nikasema nije nyumbani kwenu nimuone mtoto. Hem, nipatie kwanza huyo mtoto.
Acha, usithubutu kumpatia huyo mtoto, maana utakapompatia huyo mtoto maisha yake yatakuwa hatarini.
Kibena, una shida gani? Ina maana hata mimi uniamini? Ah, Kibena, usifanye hivyo bana. Mimi na wewe tumejitolea kumsaidia huyo mtoto. Iweje uniamini mpaka mimi? Eh? Hem, nipatie basi huyo mtoto.
Nimesema acha, usithubutu kumpatia huyo mtoto.
Kibena, una shida gani? Mbona sikuelewi?
Utakapompatia huyo mtoto maisha yake yatakuwa hatarini. Kaa naye mbali kabisa, tena uondoke hapo.
Loni, kwa sasa nina kazi nyingi za kufanya. Ngoja niende hivi, nitakuletea mtoto nyumbani.
Kibena, Kibena.
Nimechoka kuishi kwenye hichi kifungo. Nifanyaje ili niweze kutoka?
Huna cha kufanya zaidi ya kumtafuta mtu aliyokupanda chuki ya umauti ndani ya nafsi yako, na hauwezi kutoka kwenye kifungo ikiwa bado unajaribiwa na kutaka kumuua yule mtoto. Tafute mtu aliyokupanda hiyo chuki, aiondoe mara moja. Akishaiondoa, tunaweza kukutoa kwenye kifungo tulichokufunga.
Sasa huyo mtu mimi simjui. Naombeni mnisaidie basi muweze kunitoa hiyo roho, maana mimi mwenyewe hata sijielewi. Nashindwa hata jinsi gani ya kufanya. Mi natamani kurudi kama zamani. Natamani kurudi kwenye maisha yangu ya zamani. Kifungo hichi kinanitesa. Naombeni mnisaidie basi.
Sisi hatuwezi kukusaidia kwa hilo, maana huyo alikupanda chuki sisi hatumfahamu.
Ndo kabisa furaha yangu inazorota, bila kujua kumbe Mungu ndalonipa, na mkufuru sana hadi naogopa. Kwa nini unafata kiapo cha mila za zamani? Unamkufuru sana Mungu, hivi tuseme ndooni? Kwa nini kwa nini kwa nini kwa nini?
Kibuyu.
Ndiyo mkuu.
Kipanya yuko wapi?
Kwa sasa hayupo.
Hivi udogo bado hajaacha upuzi wake eti? Nisikilize. Nakupatia kazi. Nenda ukamtafute. Na kisha umwambie kwa siku ya leo kuna kikao. Aweze kuwahi haraka iwezekanavyo kabla sijamsambaratisha, sawa?
Sawa.
Ondoka. Ulako na wewe. Wao umeshapata vibwana?
Hapana.
Ulako uchelewe na wewe. Nakuja kutufyunga tufyunga. Potea.
Loni, mbona unakimbia? Kuna nini?
Hamna tatizo. Vipi tena? Mbona hapa? Na mbona uko peke yako? Mtoto yuko wapi?
Yupo nyumbani amelala. Na nimekuja hapa nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Kibena, mbona unapenda kurudia makosa? Nimeshakwambia usije ukamwacha ule mtoto hata kwa sekunde moja. Ulishindwa kuja naye hapa nyumbani ukaja mwenyewe. Hauoni kule ulipomwacha kama ni sehemu hatari? Umempa uhuru Laika. Anaweza kufanya chochote kwa ule mtoto. Kama ameshafanya majaribio kadhaa kutaka kumuua na wewe ukiwepo, vipi unampa uhuru kama huu?
Usiwe na wasiwasi Loni. Hata hivyo dada hayupo nyumbani.
Haya, sema una shida gani?
Loni, wewe ni mwanaume wa tofauti sana. Na kila nikikaa huwa nakuwaza wewe tu. Kwa jinsi unavyomjali mtoto. Natamani kuwa na wewe karibu zaidi ili tumlee yule mtoto kama baba na mama.
Kibena, mbona kama unajisahau sasa? Tambua mimi na wewe tupo karibu kwa ajili ya kumsaidia yule mtoto. Na usisahau kwamba mimi nina mke. Au hulijui hilo? Kwa nini unakaribisha hisia sasa?
Najua hilo Loni, kama wewe umeoa. Lakini naomba unikubalie, moyo wangu ndio umekuchagua wewe.
Swala lako ni gumu kidogo. Sio vyepesi kukujibu hapa hapa. Ila cha kukuomba kwa sasa, naomba uende nyumbani umuwahi mtoto. Nikipata muda nitakujibu. Sawa?
Sawa, mimi naenda.
Haya.
Nimewaita hapa kwa jambo moja tu. Nimewaita hapa ili kuwaeleza kwa yule mtoto kwa sasa ametimiza miezi 9. Endeleeni kumlinda kwa kila hatua mpaka atakapofikisha miaka 5, tutaenda tukamchukue na kisha tutamleta hapa kwenye himaya yetu ili aweze kufanya kazi yetu. Sawa sawa.
Sawa. Tutaenda kumlinda na kumsimamia mpaka pale atakapotimiza miaka 5. Tutamleta hapa katika himaya ili afanye kazi zetu, maana yeye ni mtu wa muhimu sana.
Alafu na wewe Kipanya, ni marufuku kuweka vikao na huu dogo kucheza michezo ambayo haieleweki hapa. Sawa sawa.
Ah. Wewe. Hebu njoo kwanza nikuao. Wow. Vipi? Ehe, habari za huko?
Salama, sijui za hapa nyumbani.
Hapa namshukuru Mwenyezi Mungu. Karibu mke wangu.
Asante, nishakaribia.
Ah, sasa mbona bila taarifa?
Taarifa? Taarifa nini wakati hapa unakuja nyumbani kwangu?
Ndiyo, ni nyumbani kwako, lakini ulipaswa kuniambia. Kama mke wangu na una siku haupo nyumbani, kuna vitu ningekuandalia kama surprise. Hauoni kama umekuja na mimi tunapishana ndo natoka sasa hivi?
Kuzula mimi nishakuzoea. Kwa hiyo wewe nenda na utanikuta. Au kuna kitu unanificha huko umekificha ndio maana umeshtuka?
Ah, hapana. Nikufiche nini? Mimi hakuna kitu naweza kukuficha mke wangu. Tambua wewe kwenye moyo wangu uko peke yako tu.
Naenda nikuletee zawadi gani?
Niletee maembe, sasa nijua nilivyo.
Maembe mabichi. Sawa, haina shida. Baadaye.
Haya, ila usichelewe kurudi.
Usijali.
Haya.
Kwa hiyo wewe sasa hivi imekuwa unapika chakula kwa sababu yenu tu. Mimi nikalewa? Nikale polisi?
Lakini dada, hiko chakula ni cha mtoto na hujatafuta wewe, kwa nini unakichukua sasa?
Eti hicho chakula si cha mtoto na hujatafuta wewe. Kwa nini huyo aliyetafuta asingeenda kumpikia nyumbani kwake hadi apikiwe hapa? Naomba unisikilize kwa makini Kibena. Usijifanye sasa hivi unaweza kunijibu chochote unachojisikia na usijifanye unadharau. Sijui umenielewa eh? Unatakiwa upike chakula kwa ajili yangu mimi na wewe, sio kwa ajili ya huyo mtoto. Hatuhusu. Sijui umenielewa eh? Tena usinivuruge.
Dada, sijawahi kukuvunjia heshima na sitaki kugombana na wewe. Naomba ukirudishe iko chakula. Naona umenizoea eh? Usione na kuvumilia.
Kaone hata aibu kalivyokuwa hakana. Eti unanikazia mimi sura. Unanijua vizuri mimi nikikaza sura utanikimbia tena utaniogopa. Mimi ni mtu mbaya. Sijui umenielewa eh? Eti unanikazia mimi sura. Hiyo sura ya kukaza. Chefu. Ngoja nijilie mimi ugali.
Dada, nimekwambia naomba chakula.
Na mboga ilivyokuwa tamu hivi. Haupikagi hata hivi kwa ajili ya huyo mtoto ndio unajifanya unapika vizuri hivi. Cheki macho yale.
Dada, nimekwambia naomba iko chakula.
Karibu.
Asante, habari yako?
Salama.
Samahani, Loni nimemkuta.
Loni hayupo. Una shida naye gani?
Nilikuwa na shida naye binafsi, kama hayupo mimi naenda zangu.
Dada samahani. Kwa kumbukumbu zangu hii mara ya pili. Kuna siku umekuja umemuulizia Loni. Nilipokuuliza una shida naye gani hujaniambia. Na leo pia unakuja unamuulizia Loni. Hivi ingekuwa ndio wewe, hebu wewe chukua nafasi yangu. Mimi nakuja kwako namuulizia muda wote mume wako. Wewe ungejisikiaje?
Kumbe bado najiuliza swali ambalo nilikupa jibu. Kama unahitaji kujua ukweli, mimi nakuja kumuulizia mume wako kwa sababu gani? Muulize yeye mwenyewe, atakupa majibu.
Sasa sikiza nikwambie. Hii ni mara yako ya mwisho kuja kwangu kuja kumuulizia Loni.
Na ukija tena mara ya tatu nitakuonyesha upande wangu wa pili kama mimi nani. Maana naona kama unanizoea sana kila siku Loni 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 Loni. Unaweza ukaenda. Maana ushaniharibia mpaka muda wangu wa kwenda msalani.
Wewe mwanga mgeni, mbona unapuyanga katika himaya ya watu? Sisi hatukutambue ni nani na umefuata nini katika hii himaya? Sasa nakuamuru, naomba uondoke mara moja kabla sijafanya kitu kibaya.
Siwezi kuondoka kwenye himaya hii mpaka pale nitakapotimiza azma ya kile nilichokifuata hapa.
Oh, wewe ni mbishi. Sasa mbona unajifunika sura yako? Onesha sura yako tuione, ili tukutambue wewe ni nani. Sawa, tumeshakutambua. Sasa nakuamuru, naomba uondoke hapa mara moja, na ukiendelea kubaki hapa utatujua sisi na kina nani.
Bado sana mpaka nitimize azma ya kile kilichonileta hapa, na sijaona wa kunizuia.
Mke wangu, sasa nini umefanya? Unaelewa fika hapa nyumbani mtu anapotaka kutoka ni sehemu gani anayoiacha funguo? Kwa nini umeondoka na funguo? Unajua nimefika muda mrefu sana hapa nyumbani.
Hivi leo mimi unanichukuliaje? Nimeondoka ndani ya siku chache tu, tayari ushaanza kuleta wanawake zako humu ndani mpaka mchana kweupe. Sasa nimeondoka na funguo kwa sababu nimejua wewe ukirudi ukileta umembe yako utaacha ndani utaondoka. Sasa kwa jinsi nilivyo na hasira, bora nikukute nje hapa ili nikuulize maswali yangu unijibu. Maswali yangu haya mawili na naomba unijibu kiumakini. Kuna siku alikuja mdada amebeba mtoto mgongoni anakuulizia wewe. Nilivyomuuliza hakunijibu vizuri. Leo ukaja tena na ujasiri kabisa ananiulizia mume wako yuko wapi. Nikimwambia haupo, una shida naye gani? Ananiambia wewe ndio nikuulize. Kwa sasa nataka unijibu. Cha kwanza, yule mdada ni nani wako? Cha pili, yule mtoto unaeje? Maana yake naona kama mmefanana fanana.
Mke wangu, vitu vingine ni vya kuzungumza. Kwanza leo umenikosea kuondoka na funguo. Na kuhusu huyo binti anayekuja hapa kuniulizia, utanisamehe kwa kuwa sikukwambia ukweli. Unajua mke wangu, hiki kitu sikuwahi kukwambia. Lakini yule mtoto ambaye anakuja naye hapa, mimi nilimuokota. Na baada ya kumuokota, niliona nimpeleke kwao ili awe anamlea. Kwa sababu nilijua nikimleta hapa kwako, wewe hutakubali.
Hivi Loni, unaona mimi ni mtoto eh? Unaona mimi ni mtoto? Sina akili. Kama wewe mtoto ulimokota, kwa nini usingekuja naye nyumbani? Ningemkataa ndo ungemtoa vizuri. Lakini umemchukua mtoto umempeleka huko huko, huyo Kibena ni nani wako? Mamako, dadako, ndugu yako. Sasa sikiza nikwambie.
Utapokuwa na majibu mazuri ya kunijibu ndo utaingia ndani. Ila kwa sasa hivi naomba usiingie ndani, na ukiingia humo ndani hakikisha unajibu ya kunijibu. Muone nywele zile.
Mke wangu, haya yanazungumzika tu. Kwani tusiyamalize? Basi chukua maembe yako basi. Hataki. Kibena, lengo la mimi kukuita huku ni moja tu. Nahitaji nikujibu jibu lako kuhusu lile ombi ambalo uliniwakilisha kwangu. Kwa hilo utanisamehe Kibena. Siwezi kuwa na mahusiano na wewe kama ulivyotaka, kwa sababu tayari mimi nina mke, na si mke tu, ni mjamzito. Nawezaje kuwa na mahusiano na mtu mwingine tena? Kwa hiyo hilo utanisamehe, siwezi kuwa na mahusiano na wewe kama jinsi ulivyohitaji.
Loni, mbona unakuwa na utani kiasi hicho? Kwani mimi nilikwambia kama nahitaji kuwa na mahusiano na wewe?
Wewe, hemu acha utani wako basi. Wewe si ndio mtu ulinifuata nyumbani kwangu na kuniambia kwamba unanipenda mimi? Unahitaji kuwa na mimi ili tumlee huyu mtoto tukiwa pamoja? Au unataka kunifanya niamini kwamba ile ni ndoto ambayo nilikuwa naiota nikiwa nimesimama mchana kweupe? Hemu acha kuwa na masiala basi Kibena.
Loni, unanifurahisha unajua. Kwa mimi nije kwako bila kumbeba mtoto na kati najua kabisa pale nyumbani kuna adui mkubwa. Hapana, utakuwa ulikuwa unaota.
Sasa yule alokuja pale nyumbani kwangu ni nani? Na mbona alikuwa anafanana na wewe kila kitu? Yaani tofauti yenu kwamba wewe hapo umebeba mtoto, ila alikuwa ni wewe kabisa. Na ile sio ndoto kwa sababu nimezungumza naye. Hapa kutakuwa kuna kitu kinaendelea. Na nyuma ya huyu mtoto kuna vitu vingi sana vimejificha ambavyo sisi hatuvifahamu. Hivyo basi usije ukampatia huyo mtoto mtu yoyote yule pasipo kunishirikisha mimi.
Sawa.
Na kitu kingine, mke wangu amerudi. Hivyo ule uhuru wa kuja kwangu mara kwa mara kwa sasa naomba usitishe, kwa sababu unamjua jinsi alivyokuwa na wivu. Kama kutakuwa na shida yoyote ile, nitakutafuta mimi. Sawa?
Sawa Loni, nimekuelewa. Maana hata mimi mwenyewe nilikuja nyumbani kwako nikakutana naye, alinifokea sana. Anagubu.
Hayo mambo ya gubu kazaliwa nayo, kwa hiyo hayo mengine achana nayo. Tayamaliza mwenyewe.
Sawa.
Poa, baadaye mimi nikutia tu hilo.
Unajua mtu akikuheshimu na wewe naomba ujiheshimu. Unaweza ukaniambia huko ndani ulifuata nini?
Kwani kosa langu mimi ni nini? Nimekuja hapa, nimemuita Kibena zaidi ya mara tatu na hajaitika. Nikaona niingie ndani kumwangalia labda atakuwa amelala. Hapo kosa langu ni nini?
Yaani hata haya ulivyokuwa hauna. Eti nimekuja nimemkuta Kibena hayupo nikaamua niingie ndani. Ukiulizwa huko ndani ulifuata nini? Kama uliona hayupo kwa nini uliingia ndani? We ni mwizi eh? Usijifanye unaleta urafiki na mdogo wangu ili kuja kutuibia vitu vyetu. Na kama unamhitaji mdogo wangu, muoe tu tujue moja. Sijui umenielewa eh?
Wewe nakuheshimu, na kikawaida yangu huwa sipendi kubishana na wanawake. Kwa kipi ambacho mnacho hapa ambacho mimi naweza nikawaibia? Chunga mdomo wako.
Yaani mijitu mingine inakela, inaboa, inakuja kwenye nyumba za watu afu inaongea kiburi. Jamani, natamani nilipige vitasa hili.
Unipige vitasa mimi wewe? Kwa vitasa gani ulivyokuwa navyo? Hem, jaribu kunipiga vitasa. Wewe nitakupiga. Nitakupiga.
Ah, unaongea jeuri. Wewe si unajifanya unamuogopa mke wako, unamuhofia. Sasa kwa taarifa yako, taarifa hizi nitazipeleka kwa mke wako. Taila mmoja wewe, cheki minywele yake haina hata matunzo. Mke wake anapendeza lakini yeye kama kinyago.
Nichanganye uone nikufurumue.
Nimekuja kuambia kwamba ni bora nijiue kuliko kuishi kwenye haya maisha. Nimewaambia mnisaidie, lakini imeshindikana. Nimewaambia mnitoe kwenye hichi kifungo, lakini mmekataa. Nimewaambia mnitoe roho chafu iliyokuwa ndani ya mwili wangu, lakini mmekataa. Sasa leo naenda kukatisha uhai wangu, tuone kama mtaenda kufanikiwa hilo lengo lenu.